Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia kila siku saa 2 usiku hapa Sakina SDA YouTube channel. Tuko hapa kujifunza neno hili, tuko kwenye somo la 6 ambalo linasema upendo wa Mungu wa haki. Tumeshaona somo la Jumamosi, Jumapili, leo tupo Jumatatu ambayo inasema Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Karibu na kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Maswali yoyote unaweza ukauliza hapo chini au kwenye namba inayopita hapo unaweza kuichukua ukauliza pia hayo maswali au kwa msaada wowote wa kiroho. Basi kabla tujaanza, naomba tupate ombi. Asante Bwana kwa kutukutanisha tena hapa kujifunza neno lako. Basi tufundishe, sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane na wema wako ukadhihirike kwetu. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.
Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Kwa tumeshaona upendo na haki. Sasa ili mtu aweze kutimiliza hii haki au huu wema, lazima yeye awe mwema. Maana tayari asipokuwa mwema tunaweza kugeukia tukamwambia mbona wewe, mbona wewe, maana akishasema kitu fulani unasema mbona wewe hauko hivi, mbona wewe hauko hivi. Lakini sasa tuone, je, Mungu ni mwema na wa haki? Kaka yenu, je, Mungu ni mwema na wa haki? Ni wapi tunaona haya?
Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 fungu la 4 imeandikwa hivi: yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Yaani ukiliangalia fungu linatoa sifa ambazo sisi kwetu sisi tunakuwa hatuna doubt. Kwanza Mungu ni mkamilifu, kazi yake yote ni kamilifu. Tunakumbuka hata wakati wa kusoma kitabu cha Mwanzo tunaambiwa habari ya uumbaji, akasema kila kitu alichokifanya ilikuwa ni nini? Ni chema, maana kimekamilika katika ukamilifu wake.
Sema.
Maana yake kwamba hana mapungufu. Kwa sababu hana mapungufu, anaonekana kuwa hata kama jambo atakaloliamua ni haki, inakuwa imetimilika kwamba ni kamilifu, haina mapungufu, haina maswali, haina kando kando. Lakini pia unaambiwa njia zake zote ni haki. Yaani katika njia za Mungu zote anazozipitia, anazozifanya, matendo yote anayofanya yote ni ya nini? Ni ya haki. Hata kama ataadhibu mtu, adhabu yake itawaka kama ilivyowaka kipindi cha gharika ikaangamiza watu. Ni haki kwa sababu walikwenda kinyume na nini? Na maagizo. Watu wa Ninawi walipogeuka wakauacha uovu wao, Mungu ni mwenye haki akawapa rehema. Maana yake tunaona kwamba njia zake ni nini? Ni haki. Tunaambiwa Mungu ni wa uaminifu, ni mwaminifu. Anamtuma mtumishi wake Nabii Yona kahubiri Ninawi, tuone kama watu hawa wakigeuka na kuacha njia yao nitawaacha, lakini wasipogeuka nitawaangamiza. Lakini mtumishi wa Mungu anahubiri, msipotubu mtaangamia. Wale watu wanatubu. Mungu ni wa uaminifu, uamini ahadi yake aliyokuwa ameahidi, anagairisha habari ya kuangamiza mji ule kwa sababu wamefanyaje? Wamegeuka. Lakini pia asiye na uovu. Kwa maana Yesu mwenyewe aliwaambia, hebu tajeni basi kosa langu sasa. Ndio nishtaki kama ninaonekana nina dhambi kati yenu hapa, mtaje. Lakini kwenye ile baraza la Sanhedrin hakuna aliyefanikiwa kufanyaje? Kutaja uovu.
Taja.
Maana yake kwamba kuonyesha kwamba Mungu mwenyewe hana uovu. Utafute uovu wa Mungu alafu ulete mshtaki mwambie kwamba Mungu, mbona wewe ni muovu kiasi hiki? Wewe unatuambia sisi tusiibe, mbona wewe unaiba? Ni kwamba hauwezi ukamkamata. Maana yake kwamba tunaona kwamba Mungu ni mwenye nini? Ni mwenye haki kabisa. Lakini licha ya hivyo tu, ile Zaburi 92 fungu la 15 inasema watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Kwa sababu Mungu hana udhalimu, ni mwema. Maana yake kwamba tunaambiwa kwamba katika mafungu haya yanatucholea mstari kutuonyesha kwamba Mungu ni mwema alafu na ni mwenye haki kabisa, kwa sababu ukitafuta uovu huupati. Ukitafuta kwamba labda ni mdhalimu huoni nini? Udhalimu wake. Asante.
Asante sana. Kuna maneno hapa kwenye mwongozo anasema kwamba Mungu anajua kilicho bora kwa kila mtu, anamtakia kila mtu kilicho bora na anafanya kazi daima kuleta matokeo bora zaidi kwa wote wanaohusika. Maneno haya yananirudisha kwenye neno haki ambalo kwa Kiebrania ni neno mishpati, ambalo ni yani sio kwamba kusema tu, yani mimi ni mtekelezaji pia. Kwa hiyo unakuta sasa kwenye yani ukiona kwenye Biblia wanasema Mungu ni wa haki, sio kwamba tu anasema hiki hiki hapa ndo kiko sawa afu basi anakaa, hapana, anahakikisha hiki ndo kinachotendeka, na kama hakijatendeka sasa ndo tunakutana naye katika nyakati tofauti tofauti katika kama hivi tunaona maneno tofauti kama kwenye Sefania 3 mstari wa 5 anasema Bwana kati yake ni mwenye haki, hatendi uovu, kila asubuhi hudhihirisha hukumu zake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya.
Yeah.
Kwa hiyo sasa katika hilo tunakutana sasa na mwovu afu na Mungu mwenye haki. Je, nini kinachoendelea hapo? Kitu kingine kaka Nyosingo, hebu tuambie, tukisema wema wa Mungu anamaanisha nini?
Kwanza tumejifunza kwamba Mungu ni mwema siku zote na ni mwenye haki siku zote. Kama tunavyojifunza, Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili. Na tumejifunza kwamba katika siku hii kwamba yeye ndiye anatoa zile zawadi, perfect gift za aina zote zinatoka kwake. Lakini pia tunajifunza pia kwamba Mungu hawezi kujaribiwa na uovu. Hawezi kujaribiwa na uovu. Tumeipata hiyo katika na pia anahukumu kwa haki. Anahukumu kwa haki. Ndio maana Musa alipomwambia nataka nione nikuone, akamwambia nitapitisha
Wema.
Wema.
wema wangu ili. Kwa hiyo zile wema ndio zinatuonyesha kwamba Mungu ni wa haki. Asante.
Asante. Alisema auone utukufu wake.
Ataka aone utukufu wa Mungu.
Alafu Mungu akasema nitapitisha wema wangu wote.
Cha wema
Kwa hiyo wema sawa sawa na utukufu, hivyo vyote vipo pamoja, yaani kwamba ukiona wema ndio utukufu wake. Kwa hata wema anaotutendea sisi tayari tunaona utukufu wake.
Yeah.
Kama kwenye Yohana alipokuwa anasema alikuja akakaa katikati yetu nasi tukaona utukufu wake.
Yetu utukufu wa yeah.
Utukufu wake ndio upi? Ndio wema wake.
Wake.
Na katika sasa kuna kwa tumeshaona kwamba Mungu ni mwema na mwenye haki kabisa.
Labda tu mnandi msikilizaji wetu, mtazamaji wetu atapitia mafungu haya kitabu cha Zaburi ya 45 kuanzia fungu la 9 mpaka 17. Hapo Mungu amefafanuliwa tena katika habari ya wema wake. Maana yake wema wake unakuwa ni kwa watu wote anapotoa, na ndio maana hata mvua inaponyesha haichagui kwamba hii ni nyumba ya nani, hii ni nyumba ya mcha Mungu, hii ni nyumba ya muovu.
Wema wake. Mtu wa Mungu.
Hata mashamba haibagui kusema kwamba hili shamba hili ni la mpagani, hili ni la Mkristo au hili ni la Muislamu, kwamba inaamua leo nitanyesha kwenye shamba la Muislamu tu, huyu ambaye hana dini huyu sinyeshe shambani kwake. Hapana, maana Mungu ni mwema, anawapa wote neema, hata kufanikiwa kwenye maisha. Sio tu kwamba wacha Mungu peke yao ndio wanaofanikiwa, wananunua magari na nini na kuna watu wengine ambao leo wanamkana Mungu, lakini still Mungu anawapa neema ya kufanya ya kupata mali. Ni kwamba kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya wema wake na uadilifu wake na uaminifu wake, kwa sababu hakujawahi kuonekana kwake kuna nini? Kuna udhalimu. Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, nikuache na swali hili ambalo huenda hata wewe umeshajiuliza. Wakati tunasema Mungu ni mwema na mwenye haki kabisa, tunajua kwamba kuna maovu duniani. Sasa kwa nini anayaruhusu hayo maovu? Kwa nini anayaruhusu? Tutaona majibu ya hilo swali kwenye masomo ya mbele. Endelea kuwa pamoja nasi tujifunze pamoja.
Amen.
Basi kaka Nyosingo, tupatie ombi.
Asante Kristo kwa wema wako na fadhili zako. Masaa haya tena tunajidhili mbele zako, endelea kuwa pamoja nasi, bariki mtazamaji, kwani tumeomba ni katika jina lililo jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.